Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK Caleb wa Pentecostal Church of All Nation, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Asante sana watazamaji wetu wa Uvoro TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho. Siku ya leo Mungu ametusaidia kuendelea kusikia mapenzi yake na ujumbe huu. Kama kawaida tunakuletea the Get Ready Message. The Get Ready Message ni ujumbe wa matayarisho, na tulisema ya kwamba kuna Roho wa Bwana anatembea akisema ya kwamba it's time for revival. And if it is time for revival, lazima tujitayarishe. So ni kipindi cha neno la uamsho kinaleta utayarishaji wa kanisa ili tuweze kuwa tayari na utayari kwa sababu ya revival ambayo Bwana anaachilia. Tuombe tuanze. Kwa jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya dakika hii tunapoendelea na kipindi chetu. Bwana ukatubariki, ukatuinue na ukatusaidie na mtazamaji akaweze kuelewa na kufahamu mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Leo nataka tuendelee na kipindi chetu cha neno la uamsho, na ujumbe wa leo ni Dreams and Vision, ambapo tutaangalia the importance of dreams and visions in the life of a Christian or in the church. Na kama utangulizi, ningetaka tuangalie introduction kidogo kuhusu dreams and vision. What is a vision? A vision is like a supernatural, it actually is a supernatural flash, it's a supernatural picture or an image that is revealed to our individual right in front in individual life. Yani ni picha Mungu anakupea, ni picture Mungu anakupea. That picture, that flash which is communicating, it's as a message. It's a picture with our communication. It's a picture that God is communicating through it. So it's a supernatural. Why is supernatural? Because it's not just a picture like we see in the physical. Ni picture ambayo unaiona katika ndoto, ni picture unaona katika spiritual realm. So a supernatural picture of what God wants you to do or to see or to become. Ni picha ya jambo ambalo Mungu anataka uone, uielewe na uijue na uchukue action. So a vision is like a camera that flashes images about things that you see ahead of you. Hii ni picture unapigiwa picha mbele, unaona picha, video mbele zako. Those are now the vision. Hizo ndizo maono. So another thing I would like to say in the line of with visions is that seeing vision is very important and is very integral part of our ministry today. And this end time ministry, kuona maono ni kitu ambayo ni ya muhimu sana. Ni kitu ambayo Bwana amepeana. Katika Joel 2:28 anasema ya kwamba ni vizuri tuwe watu ambao wamepokea ule power. It's a prophecy of Joel ya kwamba tutapokea nguvu za kuona maono na kuota ndoto. So what is dreams? And dream refer to a message or a vision or a supernatural conscious experience of a direction or leading of God in subconscious stage. So it is a supernatural suggestion or a impression received during sleep or a subconscious stage. And dream is like a television that plays a movie or a film where you see yourself participating in events and activities taking place in the spirit world. So hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha ndoto wewe uko ndani. You are participating in this activity. So hiyo ndiyo maana ya ndoto. Ndoto unajiona ukiwa ndani.
Ukiparticipate, ukifanya jambo likifanywa na wengine unafanya. Kama ni kukula, unaona ukikula pale. Kama ni kuimba, unaona pia wewe uko pale katika uimbaji. Kama ni kukimbia, mnakimbia nyote. Kama ni kufanya jambo lote mnafanya katika ndoto, mnafanya. So hiyo ndiyo ndoto. Lakini maono ni picture, ni picha unaona pale inapita, unaona hiyo picha ya kwamba wewe hauko ndani, lakini katika ndoto wewe uko pale. Na sana sana tunasema ndoto, sana sana ndoto ni ya usiku, lakini maono unaweza ona hata mchana ukiwa umesimama, ukiwa umeketi, ukiwa umerelax, ukiwa kanisani. So those are the two meaning of the dreams and the visions. So why God is intended to speak to us, and he chose to speak to us through dreams and vision. Kwa nini Mungu anatumia ndoto na maono? Why? Kwa nini anatumia ndoto kuongea na watu wake? Because it is very common in Old Testament, it is very common in New Testament. Kama kipindi tulichopita tuliangalia ya kwamba Mungu aliongea na watu wale wakati kupitia ndoto na maono. So kwa nini Mungu anachagua kuongea na watu wake through dreams and vision? So one of the reasons why God speaks through visions and dreams is that many people get too busy during the day, such that it will be practical impossible. It will be practical impossible for God to speak to us during the day. Na tunapoangalia hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu anapenda wakati umerelax, ya kwamba wewe umetulia. Wakati umetulia ndio Mungu anatafuta nafasi ya kuongea na wewe. So wakati huo ndio Mungu anaongea na wewe. So kwa nini Mungu anachagua kuongea na watu wake usiku ama usiku na kupitia ndoto na maono? Ni kwa sababu wakati ule mwanadamu ametulia, mwili wake umetulia, spirit yake imetulia, soul imetulia. Kwa hivyo wakati huo Mungu anachagua kuongea na watu wake. Na tukiangalia hata katika Adam, maisha ya Adam, maisha ya watumishi wa Mungu, like Adam alikuwa anatembelewa na Mungu jioni. Genesis 3 verse 8, Mungu anasema alikuwa anatembea during the cool of the day, ndio Mungu alikuwa anatembelea Adam. So God like visiting his people, and he is God of communication. God is God of fellowship. Anapenda kufellowship na watu wake. And so anapenda when he is coming to fellowship with men and women, akute ya kwamba umerelax, hauna mambo mengi. So and ndio maana tuna advise people, if you want to hear God speaks, usilale saa 9, usilale saa 10 ya usiku, ili sasa upate ndoto. Unapaswa kuwa na wakati mzuri wa kupumzika ili uweze kusikia sauti ya Mungu, mwili uwe relax na uweze kusikia sauti ya Bwana. So number 2, why God speaks in through dreams and vision, because dreams and vision uses symbols, codes and pictures which are sometimes not easy to understand. Mungu anatumia codes, pictures ambazo sio rahisi wewe kuzifahamu. Kwa nini? Ili Mungu aweze kukupatia nafasi ya kumtafuta. Through dreams, God uses cones, pictures, ili na wewe ubaki na maswali, hii picha inamaanisha nini? So katika hali ya kuinterpret ile dream, ushamtafuta Mungu. So na hiyo ndiyo mpango wa Mungu. Mungu anataka tumtafute. Na kwa hivyo atakupatia kibarua ya kujaribu kuelewa hii picha ni inamaanisha nini. Na katika ile kutafuta ile picha inamaanisha nini, unaanza kumuelewa na kumjua. Proverbs 25 verse 2. Proverbs 25 verse 2 inasema ya kwamba it is the glory of the Lord to conceal a matter, and it is the honor of the king to search for the matter. So Mungu anaficha jambo, Mungu na sisi tunataenda kuitafuta. So it is the will of God, it's the glory of God to conceal something so that we may be able now to go and search him, so that we may be able to understand the matter. Bwana asifiwe sana. So this is the will of God, that we may be able to search him, that we may be able to know him, that we may be able to know the purpose of that dream. So wakati Mungu anaficha jambo kupitia ndoto, anataka tumtafute, anataka tuweze kutafuta mapenzi yake. So God speaks to us in dreams and visions because pictures and symbols and icons are the language of the communication in the spiritual realm. So hiyo ni sababu ya tatu kwa nini Mungu anaongea na sisi kupitia dreams and visions. It's because cones, pictures, dreams are the languages, they are the communication language. This is the communication language in the spiritual realm.
In the spiritual realm, language ile inaongewa pale ni lugha ya pictures, codes, allegories. Hizo ndio Mungu anatumia. Tukiangalia Jeremiah chapter 1 verse 11 to 2 to 12. Jeremiah chapter 1 verse 11 to 12. Maandiko inasema ya kwamba Jeremia alipoitwa na Mungu na akaambiwa enda ukaoverthrow, ukainuke, ukapigane, ukakongoe, ukavunje, ukajenge, ukaweza kujenga tena. Mungu anasema ya kwamba alimpatia maono kuhusu mti ambao ulikuwa pale na ulikuwa umechanua maua. So akaulizwa umeona nini? Akasema kile ameona. So aliposema vile ameona ule mti unachanua maua, Mungu akamwambia umeona vizuri, you have seen it well, and so I God am going to fulfill what you have seen. So that means the fulfillment of what God is going to do was because he has already understood the vision and the coding language in the spirit. Maana coding language in the spirit ndiyo sana sana wetu hatuelewi. Na katika vipindi vijazo tutaangalia picha hizi, picha ni gani? Ukiota ukiwa kwa maji inamaanisha nini? Ukiota ukikula ni nini? Because those are codes, those are pictures and we need to understand. Tunapaswa tuzielewe ili tuweze kufafanua vizuri, because if you don't understand the spirit language, kama uelewi lugha ya kiroho, kuna shetani atakuja na interpretation nyingine tofauti na utamiss the point. So the spirit language is the spirit of codes, is the spirit of symbols, is the spirit of allegories, is the language of codes, is the spirit of pictures. So na ni vizuri ya kwamba tuelewe Mungu anatumia pictures, Mungu anatumia those symbols kama lugha ya kiroho. Lugha ya kiroho tumeiona ikiongewa na tumeona Mungu akitumia hilo lugha kwa Biblia. Mungu wetu anatuelekeza kwamba those are the languages of the spirit. So we continue to understand now why God chose to speak through dreams and visions. What are the importances of dreams and visions? What are the importances of dreams and visions? Hapa ndio sasa tunaangalia Mungu anataka tujue nini. Mungu anataka hizi ndoto ziwe za maana gani? Kwa nini Mungu anatupatia ndoto kila wakati? Kwa nini mahubiri hii ya ndoto na maono yamekuja katika neno la uamsho? Imekuja ili wewe uelewe ya kwamba kuna umuhimu. Number one, dreams are a means by which God communicates with all humanity. Ya kwamba ujue ya kwamba Mungu lugha yake katika kuongea na mwanadamu ni lugha ya dreams and vision, ndoto na maono. Hiyo ni lugha ya mbinguni na ni lugha ya Mungu, kama vile tuliona katika Job, Ayub, Job 33 verse 14, ya kwamba lugha ya mbinguni moja wapo ni the dream. And dream is a God's second means of communication to us. It is a second language of communication. Why? Because wakati mwingine Mungu anaweza kutuongelesha kupitia neno lake, mahubiri, alafu mwishowe ukute wewe haujakamata yule ujumbe vizuri. Mungu amekuwa akikuona, Mungu amekuwa akikuambia hii jambo usifanye kupitia neno lake, kupitia mahubiri kama haya. Lakini siku moja Mungu aweze kukuongelesha tena. He also speaks through dreams and vision, ili asisitize, aweke the force, aweze kuweka alama kwamba ni mimi Mungu nakuongelesha. So the second way he speaks outside his word, because the word of God, as we saw in the last episode, tuliona is the primary way of God speaking to the men and women is the word of God. So na kama Mungu anatumia neno lake kutuongelesha, kama tutakuwa tumeshindwa kuelewa neno lake ama tumekataa kutii neno lake, ako na uwezo wa kupitia spirit zetu through dreams and vision. So God can use dreams to communicate with both born again and also non-born again, or those who are not born again. Mungu anaongea, anaweza ongea through wale wameokoka, anaweza ongea na wao. Aliongea na Pharaoh, aliongea na Joseph. Wakati anaongea na Pharaoh, Pharaoh hakuwa ameokoka, Farao hakuwa ameokoka, lakini Joseph ameokoa, ni mtu wa Mungu.
So anazungumzia, Mungu anaweza zungumza na mtu mbaya ambaye anafanya mambo mabaya, amwambie aache kufanya mambo mabaya. So naweza muongelesha jambo ambalo linaenda kutendeka, ambalo ni kinyume, kama Nebukadnezar aliongeleshwa na Mungu akaambiwa sasa, what will happen is this, because wewe umekataa kutii Mungu wa mbinguni, umeomba miungu mingine, I will change you for 7 days, utakuwa hivi, utakula nyasi. Hiyo ni kumaanisha kwamba the unborn people, unborn again people, people who are not saved, wanaweza pata ndoto, lakini sasa shida ni interpretation. So wanasaidiangwa na wale ambao wameokoka. Wewe ukiwa umeokoka unaweza saidia mtu ambaye hajaokoka, ambaye amepata ndoto, na umsikilize tu na uweze kumsaidia. Mungu anaweza kuwa anakanya yule mtu, ama yule mtu Mungu anataka kumrejesha katika mapenzi yake. So dreams, God communicates through humanity, through dreams and vision. So that is very important to understand. It is very important to dream. Katika hili neno la uamsho ni vizuri uelewe ya kwamba tunainua wewe na tunainua kupitia neno hili ili uinuke na uamke katika ndoto na maono kwa jina la Yesu Kristo. Dreams come during the most critical times when humanity requires divine intervention in critical matters. So jambo la pili tumeona kwamba ndoto zinakuja wakati mtu ako katika critical area, wakati uko katika critical decision making, wakati unapitia mambo makubwa kama suffering, wakati uko katika magonjwa, Mungu anaweza kukuongelesha kupitia ndoto ili uelewe the source of suffering. Mungu anaweza kukuongelesha wakati unapitia persecution. Mungu anakuja na ndoto kwa kukucomfort na kukuencourage kupitia yale persecution unapitia, ili upite na ushinde. Mimi nimewahi pitia mambo in the ministry, nimewahi pitia persecution nyingi, na wakati nimepitia, Mungu akakuja akanionyesha picha ya nikivuka mto vizuri bila kung'ang'ana. Mungu akanisaidia, nikaona mtu ameshika mkono, amenishika mkono katika ule mto na nikavuka vizuri. Hiyo ni kumaanisha there was a victory over what I was passing through. So nilipoamka, niliamka na joy. I had joy in the midst of persecution. I had joy in the midst of trials. Bwana asifiwe sana. Na wewe katika kipindi hichi cha neno la uamsho, you are going to receive joy. You are going to receive joy because the activation of dreams and vision. Wakati Mungu ataamsha ndoto na maono, utakuwa mtu ambaye unaelewa yale mambo inaendelea na utakuwa na neema ya kupita na kushinda. Destiny issues. Wakati unakuwa katika hali za kujua ni destiny decision gani utafanya, God usually come through dreams and vision na anakusaidia ni vipi utafanya na ni jambo gani utafanya. Family issues, nation issues. Wakati Mungu anapeana familia, anakupea familia na kuonyesha ni nini kitatendeka katika familia yako, na kwa hivyo Mungu anakuelekeza jinsi ya kumake decision. Utaoa nani? Utaolewa na nani? Mutakaa wapi? Mutaishi aje? Mutavumiliana namna gani? Vumilia huyu, kwa sababu all those God is able to release them. God is able to do it. God is able to direct you through dreams and vision. Nation, Mungu anaweza peana ndoto za nation. When nation is passing through a disaster like a drought, Mungu ako na uwezo wa kunenea kina Joseph wajipange na vile wataweza kustore chakula because the issues of droughts are coming, famine is coming, disasters are coming. Na Mungu anasaidia. I think we need to understand even when COVID-19 came, kuna watu bado Mungu alinena na wao. And you see they were already prepared and they knew something is going to happen and they prepared because God was able to speak to his people. Number three, dreams are the means by which God warns us of dangerous or dangerous situations or dangerous decisions. So dreams are the secondary warning. Mungu analeta warning. Mungu anaweza kukupatia warning kupitia ndoto. Na tunaangalia watu kama watatu Mungu amewahi wa warn. Mungu amewahi washauri wasifanye jambo mbaya. When we read Matthew 27 verse 19, tunaona mke wa Pilato. Mke wa Pilato Mungu alimuongelesha usiku akiwa amelala kwa ndoto, akaambiwa aende ambie mzee wake asiguze Yesu, maana Yesu ni innocent, asiingize katika shinda hiyo. Shinda ambayo ameletewa, hiyo kesi ameletewa Yesu, sio kitu anapaswa kujiingiza. So the wife of Pilate, Mungu alimletea jambo, ndoto, akamwambia enda uambie mzee mambo ya Yesu aachane nayo, asiingie kwa shida. So that was a warning through the wife of Pilato. So another warning is it's in Genesis 31:24. Genesis 31:24, Laban's warning. Aliambiwa asiguze Jacob, asimuguze kidogo, asimufanye jambo mbaya kwa sababu huyo ni mtumishi wa Mungu. So you see, these warnings are very important kwa sababu sasa watu wengine unaweza kuta mtu amekuja kwako na Mungu amekunenea usimguze, usifanye mambo mabaya. So there are warnings people give, God gives people warning ya kwamba Mungu, usifanye jambo mtu fulani, usifanye kitendo fulani, usifanye jambo fulani. God uses dreams and vision to warn his people. Another verse is Genesis 20 verse 1 to 17. Tunaona Abimelech, Mungu anamuona asiguse mke wa Abraham, na Mungu anamuona na alisikia warning. So dreams and visions are very important. They are used by God to warn his people from wrongdoing. So we see number 4. Dreams are a divine source of divine inspiration. They are not limited by the natural realm. So there is no limit in the dreams. So in the dreamland, you can access past, present, and future and correct the mistakes. So kwa ufupi ni kusema ya kwamba dreams zinakupatia divine inspiration. Zinakupatia divine inspiration ni kumaanisha kuna mafundisho, kuna ufunuo Mungu anakupatia zaidi ya vile wewe unaweza. Mungu anaweza kukupeleka to your past. Anakupeleka past yako na anakupeleka mistake mahali ilifanyika. And when you see that, you are able to correct it there in the dream. You are able to correct it there in the dream. Ukiwa kwa hiyo dream, when you are there, you are able to correct it, and you are able to correct it and make possible changes. Bwana asifiwe sana. So during the dreams and vision, Mungu anaweza kukupeleka pale. Nimekuwa Jumapili nimeombea mtu, nimeombea dada ambaye amekuwa akisumbuka na dreams, akisumbuka na maisha, lakini hakuelewa ni nini. Wakati tumeomba na tukamaliza maombi, ndiyo keshoye anasema amefunguliwa na ameweza kuelewa maono yale aliona zamani na inamaanisha nini. Hiyo ni kumaanisha kwamba dreams and visions, they are able to take you to the past and they are able to take you there and correct. Mungu akubariki sana tunapoendelea na kipindi hiki, na Mungu akuinue ili uweze kuelewa umuhimu wa ndoto na maono. Amen. Bwana akubariki sana. Amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill 874950, account number 113636. Mungu akubariki unaposimama na mtumishi wake na kushiriki katika kazi hii ya kiroho.